Cha nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 10 hadi wa 11.
Kama vile mvua na theluji ishukavyo toka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunywesha ardhi, ikaifanya ichipue mimea ikakua, ikampatia mpanzi mbegu na kuwapa watu chakula. Vivyo hivyo na neno langu mimi halitanirudia bila mafanikio, bali litatekeleza matakwa yangu, litafanikiwa lengo nililoliwekea.
Kwa hiyo tunaangalia kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni wala hairudi huko, hunywesha ardhi ikamfanya ichipue mimea. Kwa hiyo tunaangalia neno la Mungu linafananishwa na mvua. Tukiangalia matokeo ya mvua ni nini, tunaweza pata majibu mengi. Kila mmoja anaweza kuwa na jibu tofauti, mimi tofauti, wewe tofauti. Kwa hiyo tunaangalia mvua ikinyesha, tunaangalia mazingira yetu yanakuwa safi, tunaangalia mimea inaanza kuchipua, tunaangalia miti inaanza kuwa green. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia neno la Mungu likipandwa katika maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, haliwezi likaenda bure. Lazima Mwenyezi Mungu ameliwekea lengo lake. Lazima tutakuwa watu wapya. Kwa njia hii neno la Mungu tutapata wokovu. Kwa hiyo kwa nini Mwenyezi Mungu amesema neno la Mungu halitanirudia bure bila kunipatia mafanikio yangu? Lengo la neno la Mungu linataka sisi kutufunza, ama sisi linatualika ili tuweze kukutana na Mwenyezi Mungu kila siku katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu hataki sisi tuendelee katika hali yetu ile ile ya maisha yetu. Mwenye anakutana na neno la Mungu na ako na moyo wazi kulipokea, lazima atabadilisha maisha yake. Mimi na wewe tujiulize, ni namna gani tunalipokea hili neno la Mungu? Je, neno la Mungu hili ambalo tunalipokea, je, linatuletea mabadiliko katika maisha yetu? Kama tunaona ni vile vile, so inategemea na uwazi wetu wa moyo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16 hadi mstari wa 17.
Maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozo wa Mungu na yanafaa katika kufundishia ukweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuongoza watu waishi maisha adili, ili mtu amtumikie Mungu awe mkamilifu na tayari kabisa kufanya kila kazi njema. Neno la Mungu.
Tumeona maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo tunaangalia Mwenyezi Mungu yuko katika kazi ya uandishi wa Biblia. Ni yeye mwenyewe alijifunua kwa watu wake ambao walikuwa wanaandika haya maandiko matakatifu. Na pia yameandikwa kwa lengo. Lengo gani? Tunaangalia lengo la kufundishia ukweli, kuonya na kushaisha makosa na kuongoza watu waishi maisha adili. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu tunapata ukweli. Kupitia neno la Mungu tunaonywa. Kwa sababu kuna watu wengi wanasikiaga ukweli kupitia hili neno, wanaanza kulaumu. Tuseme kama mfano wa Kristo wa kanisa Katoliki, wakati mwingine labda father anahubiri katika homilia yake, anasema haya, jana nilienda kitubio, huyu father ameanza kutoa siri yangu, ameanza kuyasema sema maisha yangu. Hapana, si yule father, bali ni neno la Mwenyezi Mungu ambao linasema ukweli, pia linaonya. Kwa hiyo tusiogope kutakasa maisha yetu eti ndio tunaongelewa. Hapana, ni neno la Mungu ambalo linazidi kutukumbusha ama kuyashaisha makosa yetu. Pia tumeona na kuongoza watu waishi maisha adili kupitia ule ukweli, kupitia ule ushaishaji, tunaona maisha yetu Yanaenda katika njia adilifu, njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaalikwa tulipende hili neno ili tuishi maisha adili. Kwa hiyo ndugu zangu, vile tumeangalia neno la Mungu katika hivi vitabu vinne ambao tumekuwa tukisoma, mimi nawakaribisha kila mmoja wenu aangalie maisha yake, angalie uhusiano wake na Mwenyezi Mungu katika neno lake. Wakati unaenda kanisani, wakati umekuwa ukilitafakari neno hili, limekuwa likikuambia nini? Ama pengine wakati mwingine umekuwa ukisoma hakuna kitu. Lakini inategemea na wewe. Tumesema siri ya kukutana na Mwenyezi Mungu katika neno lake ni kuwa na moyo wazi. Tunaalikwa tufungue moyo ili neno hili liweze kutenda kazi katika maisha yetu. Nawashukuru kwa moyo wa dhati kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Lakini nawaambia hii kipindi kimekuwa tu kionja, lakini kuna utamu wake. Kama vile unapika mboga, unaonja tu kama mchuzi, lakini hujui uzuri ama utamu wake. Kwa hiyo tutaendelea kusoma katika kitabu cha kwanza ambacho ni cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Kwa nawaalika tuweze kuendelea pamoja katika kipindi hiki. Asanteni sana na karibuni, tutakuwa pamoja na tutafurahia pamoja. Sasa tutamalizia kipindi chetu kwa maombi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zako na baraka zako. Tunasema asante kwa neno hili ambalo unatupa kama chakula chetu cha kila siku. Tunasema asante. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uweze kuwa pamoja nasi kwa wale watu ambao tunahubiri na wale watu ambao tunawahubiria. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uweze kuwa pamoja nao, uwape Roho wako Mtakatifu ili waweze kufungua mioyo yao, ili hili neno liweze kufanya kazi katika maisha yao. Tunaomba kwa ajili ya watu wote ambao wamekutana na neno lako na ambao hawajakutana. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uweze kuwa pamoja nao, uwavute, uwaonyeshe mwanga ili waweze kufuata wewe na kufanya mapenzi yako katika maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bye bye.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini nakuachia kazi kidogo ya nyumbani, kwa kimombo twasema homework. Tafadhali soma na utafakari Zaburi 119. Na tutakutana wiki ijayo kwa somo Mungu anaumba vitu vyote. Kwa heri. Lakini kumbuka, yeyote ambaye anamfahamu Mungu hawezi kukaa kimya.
Bwana akituita tutaitika hima, tupate kueneza ufalme wa upendo. Chini ya vivuli tuwe mwanga milele, kwani mimi ni mwenye mkate wa neno. Bwana akituita tutaitika hima, tupate kueneza ufalme wa upendo. Chini ya vivuli tuwe mwanga milele, kwani mimi ni mwenye mkate wa neno. Akituita ni kwa ajili ya kushiriki heri ya utumishi, tuwaonyeshe wote upendo, tuondoe Inadanganya mno, yaweka binafsi, yaweka uchoyo.